Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabihi ajma'in wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ba'da bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni mfululizo wetu wa darasa zetu za tafsiri ya Qur'ani kama tulivyopanga. Jioni baada ya asri tumetafsiri lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina, kama mlivyosikia. Hii siku ya leo kabla al-isha tuna Suratul Qadr. Hii sura inaitwa Suratul Qadr kwa maana kwamba ilishuka Qur'ani katika usiku huo. Qur'ani ilishuka mwezi wa Ramadhani, shusha mwezi wa Ramadhani ndio ikaitwa usiku huo kwamba ni Lailatul Qadr. Pia Mtume Muhammad salama alibashiriwa kuwa ni mtume usiku huo wa Ramadhani. Vile Mtume Muhammad anaambiwa, Muhammad, abshir, furahi, ana Jibrilu wa anta rasulullahi ila nas, na wewe ni mtume Mwenyezi Mungu kwa watu. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani kwa mtume alipopewa utume. Pia Mtume Muhammad alizaliwa Jumatatu ya mwezi wa Ramadhani. Hii kwamba kazaliwa mfungo sita ni sisi, ni mtume kazaliwa mwezi wa Ramadhani Jumatatu, kauli madhubuti. Sasa basi, ule usiku ule ndio kaitwa ni Lailatul Qadri, usiku wenye thamani, usiku wenye cheo. Allah anasema subhanahu wa ta'ala kumwambia Muhammad salama na Waislamu kwa jumla, inna anzalnahu fi lailatul qadri, sisi tumeiteremsha Qur'ani katika Lailatul Qadri.
Imeteremshwa kutoka wapi? Allah Subhanahu wa Ta'ala, cha kwanza alichokiumba, aliumba kalamu. Hakuna mbingu, hakuna ardhi, hakuna nini, kuna ni yeye Allah mwenyewe akaumba kalamu, alafu akaumba na ubao. Aliweka wapi? Aliufanyaje? Allahu alam, lakini ndivyo alivyoumba. Hakuna mbingu, hakuna ardhi, hakuna jua, hakuna nyota, hakuna chochote. Alafu akaiambia kalamu, andika, andika yaliyokwisha kuwa na yatakayokuwa mpaka kiyama. Kalamu ikaandika. Alafu sasa akaanza kuumba tena kimoja kimoja, mbingu, ardhi, nyota, jua, mwezi, wanadamu, hivyo hivyo mpaka akamilisha. Sasa kuna kilichotangulia na kuna kilichokuja nyuma, lakini kilichokuja nyuma katika vyote ni mwanadamu, ndio kilichokuja nyuma. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hilo, hal ataa ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, hakika kilipita kitambo kirefu katika zama juu ya mwanadamu, hakuwa ni kitu kinatajwa, hayupo. Kwa hiyo kwa muda mrefu mwanadamu hayupo, lakini alikuja mwisho. Mwanadamu anakuja ni mwisho. Kilichotangulia kwa mwanadamu, kwa Mwenyezi Mungu kuhusu mwanadamu ni matarajio yake, yani vile ambavyo vinatarajia mwanadamu, vyakula, mavazi, maji, kitu gani vilitangulia, ili akija, kwa sababu ndio matumizi yake, aweze kuvipata. Ndio Allah akasema kumwambia mwanadamu, falyanzuril insanu ila taamihi, mwanadamu naangalie chakula chake chatoka wapi. Anna sababna almaa sabba, sisi tuliteremsha kutoka kwenye mawingu maji. Fa ambatna fiha habba, tukaotesha katika hiyo ardhi mimea. Washaqaqna al-ardha shaqqa, tukaipasua ardhi kwa ajili ya mmea kuipasua. Ambatna fiha habba, tukaotesha vyakula vya tumba. Wa inaba, mizabibu, wa qadhiba, na mboga, wa zaituna wa nakhla, wa hadaika ghulba, mabustani yenye kujaa miti. Vilitangulia kabla mwanadamu, yani mwanadamu matumizi yake yalitangulia, alafu ndio akaletwa yeye, anakuja vile matumizi yake yapo yote. Kwa hiyo kufanya jeuri mwanadamu, kufanya kibri, ndio Allah anamwambia hakikisha kwamba kitambo kirefu alikuwa haupo duniani, alafu chunguza kwamba chakula chako chatoka kwa nani. Hii falyanzuril insanu ila taamihi ina tafsiri mbili. Moja, mwanadamu naangalie chakula chake chatoka kwa nani. Ya pili, mwanadamu naangalie mwisho wa chakula chake, yani unanunua mchele, ukanunua na nazi, ukanunua na nyama, ukanunua na limao, kwa kitu gani, ukavipika. Alafu mwanadamu anakula chakula, akimaliza kula tayari anasikia choo kikubwa, atakwenda chooni. Chooni ni shimoni, fika tia shimoni, choo kinyesi chanuka. Sasa mwanadamu akitaka kuzingatia maisha yake Ubora wake aangalie mwisho wa chakula chake ni nini, na yeye ni hivyo hivyo, kuna siku tu atakufa, atanuka, watu watamtia shimoni hivyo hivyo. Sasa asijifaharishe kiasi kikubwa hicho. Ni moja katika tafsiri. Lakini tuangalie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye thamani, Lailatul Qadr. Akafasiri thamani yenyewe, wama adraka ma lailatul qadri, kitu gani kimekufahamisha nini hiyo Lailatul Qadri? Lailatul Qadri khairun min alf shahr, Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Lailatul Qadri moja ni bora kuliko miezi 1000 mtu alifanya ibada. Yaani ukafanya ibada miezi 1000 kamili, alafu ukaikosa Lailatul Qadri bado. Lakini aliyopata Lailatul Qadri ni kwamba ni bora sana kushinda ile miezi 1000. Tanazzalu almalaika, hushuka malaika katika usiku ule. Waruhu fiha, na Jibrili pia anashuka katika usiku ule. Biidhni rabbihim, pamoja na idhini ya Mola wao. Min kulli amrin, kwa ajili ya kila jambo jema. Salamun hiya, ni amani tupu hiyo Lailatul Qadri, hata matla alfajiri, mpaka kuchimuka kwa alfajiri. Hii sura ndugu zangu Waislamu ni fupi sana kimaandishi, fupi sana kuisoma, lakini ni pana sana kimaelezo, pana mno, ni nzuri mno. Lailatul Qadri ni usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha malaika kutoka mbinguni wakaja ardhini. Wakija kuanzia magharibi wako ardhini. Kazi yao kubwa wale malaika ni kuombea msamaha wale waliofunga siku Ramadhani ile, wanakuwa kwenye amani moja kwa moja mpaka jua lina karibia kutoka, wanakwenda zao. Wakishafika mbinguni wanamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, umewasamehe waja wako wote? Allah atawaambia ndiyo, nimewasamehe, ila watu wawili nimewaacha kama walivyo, wale ambao wanagombana mpaka wapatane, wale ambao hawasemani sikuwasamehe mpaka wasemane, waondoane mashonde. Wale wenye ugomvi ndugu na ndugu sikuwasamehe mpaka waache wapatane. Ndiyo maana ikifika Ramadhani, kila mtu aliko, kila mtu alivyo na ndugu yake, ajitahidi waondoe shonde, na jirani waondoe shonde, na jamaa waondoe shonde, kwa sababu msamaha wa Allah utaokosa katika usiku huu ambao ni una thamani kubwa sana. Wale malaika, narudia kuyarudia kwa faida haya, wanadamu, wanyama, ndege, wadudu, majani ya miti, si kitu gani, vyote hivi ukivichanganya pamoja havifikii malaika kwa wingi. Malaika ni wengi sana. Mfano mahali kama tumekaa wanadamu 20,000 na kila mwanadamu mmoja na malaika wawili wanaandika dhambi na thawabu. Malaika atakuwa ni wangapi? 40. Kama tumekaa mahali wanadamu milioni 10 Na kila mwanadamu mmoja ana malaika wawili. Malaika atakuwa ni wangapi? 20. Wengi sana. Kwa ni wengi sana malaika. Sasa hawa ambao kazi yao ni kumwambia dua wanadamu waliofunga siku ile, malaika wengi wa kiasi ni wengi sana, wanamwambia dua watu waliofunga siku ile katika Kadiri, na ambao pia hawana ugomvi na ndugu na ndugu. Wakipanda kwenda zao mbinguni sasa watamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, umewasamehe waja wako wote? Ndio, nimewasamehe, ila wanaogombana nimewaacha kama walivyo. Kwa hiyo tuhakikisheni kwamba tukiondoka hapa, kama kuna mtu anashonde na ndugu yake akaliondoe, kama mtu ana chuki na ndugu yake aseme naye, kama kuna kitu gani, ili kila alicho nacho akiondoe, ili msamaha wa Allah aupate, kwa sababu Ramadhani bado haijamalizika, anaweza akaupata. Lakini kama atafanya kusudi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusudi zaidi kushinda kila kitu. Wama adraka ma lailatul qadri, Allah anamuuliza Mtume Muhammad, wama adraka ma lailatul qadri, kitu gani kimekufahamisha nini hiyo lailatul qadri? Lailatul qadri khairu min alf shahr, Lailatul Qadri bora kuliko miezi 1000. Yani ibada utakayoipata katika usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo ndio maana utakuta ikifika kumi la mwisho la Ramadhani, inatakiwa watu wahame majumbani mwao, walale misikitini, kwa sababu haijulikani ni saa ngapi, ni muda gani, ni lini katika siku 10 hizi ndio inapatikana hiyo. Sasa mtu atoke nyumbani, aache vitu vyote, alale msikitini. Lakini kulala sio kulala fofofo, hapana, alale katika kufanya ibada. Kundi hilo la malaika likipita akiwa yuko hivyo, basi atapata msamaha mkubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi hatuko hivyo. Kule Sambani, mimi nilikuwa kuwa sehemu za Lushoto, ikifika usiku huu, siku 10 hizi, usiku huu watu wapiga madufu, kesha siku kucha madufu kabisa na kuimba nyimbo zisizojulikana mwanzo ni zipi mwisho ni upi, watu waimba tu. Lakini hapana, ndani ya Lailatul Qadri usiku huu ni kusoma Qur'an, kuswali, tasbih, tahlil na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondolee kila lile ambalo unalo, wende salama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Lailatul Qadri khairun min alf shahr tanazzalu almalaika, hushuka malaika, wanashuka malaika, kila alipo malaika anashuka, wakaja ardhini hii, ardhi hii ambayo tumeikalia. Waruhu fiha, na Jibril. Jibril ametajwa peke yake, ni malaika, lakini kafanya waruhu fiha kwa sababu Jibril ndiye mkubwa wa malaika wote. Jibril au malaika wengine wote mkubwa wao ni Jibril alayhi salam, ndiye atakuwa nao. Biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, min kulli amrin, kwa ajili ya kila jambo jema. Yani wanakuja kwa ajili ya kila jambo jema, hawaji kama kuja kumlani mtu, hawaji kuja kumwangamiza mtu, wanakuja katika ukikani kuwaomba msamaha wa Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu wasamehe watu, Mwenyezi Mungu wasamehe, Mungu afanye hivi, wao ni hivyo. Na ishara ya usiku ule kunakuwa upepo unanyamaza, upepo unatulia, miti yote inainama, kunakuwa kimya kikubwa sana. Leo kama unatoka utasikia kwa ile kimya, utakuwa na kimya hiki kimetulia. Sasa ukiona hali hiyo, basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua hairudi. Salamun hiya, ni amani tupu, Hata matla alfajiri, mpaka kuchimuka kwa alfajiri. Turudi nyuma kidogo sasa. Darasa yetu ya saa 10 tumesema sisi tuliosoma shule, Shekhe ulikuwepo sijui jioni. Sisi tuliosoma shule ilikuwa hii tuipate hii Lailatul Qadr, tusikose. Lakini utashangaa sisi tuliosoma shule twaikosa, kwa sababu Lailatul Qadri ni moja, si mbili. Ni moja tu, sio mbili. Na mwezi hautoki mara mbili, toka mara moja. Sasa ukisema kwamba kila mmoja na mwezi wake, una maana kwamba kila mmoja na Lailatul Qadri yake, ndio maana yake ni moja. Ndio nikasema kwamba wenzetu nyinyi mliosoma shule, kule shule mwasoma hivi, narudia, dunia inazunguruka jua, mwasoma hivyo kwa shule. Dunia inazunguruka jua kwa siku 365. Mwasoma hivyo. Mwezi unazunguruka dunia siku 28. Mwezi unazunguruka dunia siku 28. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, washamsi wa duhaha, na apa kwa jua na mwanga wake, walqamari idha talaha, na mwezi pindi uliandamiapo jua. Kwa maana kwamba mwezi haung'ai kama jua, unang'aa ukimulikwa ni jua ndio unang'aa. Sasa ikifika siku 28 mwezi unakuwa katikati ya dunia na jua 28. 29 mwezi unaanza safari yake ya kwanza kuzunguruka dunia 29. Nakwenda kushotoni hivi, ndio mzunguruko wenyewe ni kushotoni, kushotoni hivi. Sasa ukianza kuzunguruka dunia hivi kushotoni ni magharibi. Kwa hiyo aliyo magharibi ndiye atakayeona mwezi mwanzo mpaka kiyama. Hata siku moja mtu aliyeko mashariki huko hataona mwezi mwanzo. So utakuta mtu agomba kila siku waona wao tu, wao ndio waliko magharibi. Sasa ukingoja wewe mwezi wako Lailatul Qadri utaikosa. Ukikosa umekosa kheri kubwa sana, kwa sababu ikifika siku ile wewe sio yako Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ni moja. Sasa utaikosa. Sasa utakosa kheri kubwa sana kwa kudharau tulichokisoma wenyewe. Tumesoma shule sote, wewe umesoma shule, ukasoma shule, ukasoma shule, mnaelewa namna mzunguruko wa dunia na mwezi, mwezi na. Sasa wasema kwamba kila mmoja na mwezi wake, ndivyo ulivyosoma shule. Sasa utakosa bora, utakosa fadhila kubwa sana za kupata Lailatul Qadri. Lakini Allah anasema subhanahu wa ta'ala, tanazzalu almalaika waruhu fiha, ubora wake hiyo malaika wanashuka na Jibrili wanashuka katika usiku huo. Sasa ukiongoja kwamba una wako siku ile unangoja wewe, yeye Jibrili haji tena, kisha jana shaondoka. Nikatoa mfano mwingine, Mtume Muhammad salama alikuwa na kila aina ya kufundisha, kila aina ya kufundisha, ili kutaka kufundisha watu kwamba mwezi unakwendaje, mwezi siku ngapi. Akauliza maswahaba, leo mwezi ngapi Ramadhani?
Wakamwambia ni 26. Je, bado siku ngapi? Bado siku 4. Mtume asema sio hivyo. Akawaambia asharu hakadha, ngapi hizo? 10. Washaru hakadha, ngapi? 20. Alafu akakunja hiki akasema washaru hakadha ni 20 ngapi? 29. Sasa kama mwezi umefika 29 bado asema kila mmoja na mwezi wake, kutoka wapi? Wakosa fadhila kubwa ya Lailatul Qadr, wakosa. Kwa hiyo lakini je, Allah anasemaje kuhusu Lailatul Qadr? Tanazzalu almalaika an bi'idhni rabbihim min kulli amrin salamun hi, ni amani tupu hiyo Lailatul Qadri hata matla alfajiri, mpaka alfajiri inachomoka. Sasa umeikosa, umelala, wangoja kesho, haipo, ishapita. Waislamu sisi tulikwenda shule, tubadilikeni, tubadilike, tusifuate matamanio, tusifuate mazoea, tusifuate wazee wanasemaje. Sisi tubadilike. Sababu ya kupelekwa shule ni kutaka kubadilika, badilika. Lakini utakuta umekwenda shule lakini bado unakwenda huendi sawa na ile shule, huenda sawa na mtu ambaye hajakwenda. Tatizo, wakosa fadhila kubwa sana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio ambao umeteremshwa Qur'ani, mwezi wa Ramadhani, hudan linnas, kuwa ni mwongozo kwa watu, wabayinat min alhuda, na ubainifu katika mwongozo, ni mwezi wa Ramadhani. Sasa kama Qur'ani imeshuka mwezi wa Ramadhani, je, mwezi ngapi? Ndio anasema Mwenyezi Mungu Ta'ala ni Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ni mwezi ngapi? Utahesabu mpaka utakuta ni mwezi kuanzia mwezi moja, yani mwezi 21 mpaka inafika mwezi 30 ya Ramadhani, au inafika mwezi 29 Ramadhani, lakini ile 30 ni ya matatizo. Nimesema saa 10 pale kwamba kalkuleta mwisho 9, au sivyo? 10 haipo, ni kwamba mpaka uifanyeje? Mpaka uitafute. Sasa ndio Mtume akasema kwamba wa in ghumma alaikum, in ghumma alaikum, kukiwa na matatizo 10 haipo, fa akmilu iddata 30, kamilisheni hesabu ya 30, lakini sio mwezi, hesabu mwisho ni 9, ni 29. Sasa 10 utaitafuta kwa matatizo. Hivyo ndugu zangu Waislamu, basi iwe ndio sawa sawa sawa. Ndugu zangu, nawaambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamleta Mtume Muhammad salama, twende naye sawa sawa. Na Mtume akasema kwamba innama bu'ithtu mualliman, si vinginevyo mimi nimeletwa ni mwalimu. Innama, watu wa lugha wanajua hivyo kwamba innama nasema ni adatu hasri. Maana yake nini? Kinachokuja baada ya innama ni hakika ndivyo kilivyo. Innama bu'ithtu mualliman, hakika si vinginevyo ilivyo, nimeletwa ni mwalimu. Sasa mwalimu anafundisha, mwalimu akifundisha ukufuata alivyofundisha, je, utafaulu? Utafeli. Sasa mwalimu sisi wa kutufundisha akhira ni Mtume. Kama mwalimu ni Mtume atufundisha akhira, hatufuati, je, tutafaulu? Tafeli mtihani. Hebu tumfuate ni Mtume kama alivyo. Na pia Mtume Muhammad anasema kwamba anajigamba, anasema innama bu'ithtu liutammima makarimil akhlaq, nimeletwa kuja kukamilisha tabia nzuri. Anasema kabisa, si vinginevyo, nimeletwa kuja kutimiza tabia nzuri. Ni ipi tabia nzuri? Ni Uislamu. Je, Uislamu wa kuigiza? Hapana.
Uislamu wa kusomwa, Uislamu wa kufuata Mtume kasemaje, Mtume kaacha nini. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza maneno mafupi sana yenye maana pana, akisema kwamba tanazzalul malaika, wanashuka malaika. Tanazzalul malaika, wanashuka malaika. Kwani kuna siku malaika hashuki? Hakuna siku malaika wanashuka siku zote. Siku zote malaika anashuka, kwa sababu malaika makazi yao ni mbinguni na kazi yao ni kutumwa kwa wanadamu, ndio kazi yao. Sasa basi wanashuka kila siku, kila siku wanashuka malaika na kupanda mbinguni, na kupanda. Lakini hapa anasema wanashuka malaika, ni kwamba wanashuka kwa kazi maalum. Zile kazi zile wanashuka siku zote kuja kuandika dhambi na thawabu mbali. Ikifika mwezi huu, ni mwezi 27, wanashuka malaika kwa kazi maalum. Kazi yao ni kuja kuwaombea waliofunga wote msamaha. Sasa kama siku ile wewe hukuifanya ndiyo siku ile, wajaifanya siku nyingine, malaika hawakushuka kuombea msamaha, wameshuka kazi yao nyingine, hawajishughulishi. Wewe umekosa wewe. Sasa lakini umekosa, wajiona kwamba lakini sasa bwana, kila mtu bwana na mwezi wake, kila mtu anasema hapana, sio kila mtu na mwezi wake. Mimi sina mwezi wala una mwezi. Mwezi ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaupanga siku yake ya kutoka ni hii ni hii, taratibu ya kupanda na kushuka mwezi ni hii ni hiyo. Siku moja, ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad aliangalia mwezi Madina wa kufunga, hakuuona. Wakalala, siku akamka, watu wanakula, mwezi hakuuona. Inafika mchana wa saa 7, wanaingia watu kutoka kijiji cha jirani. Ya Rasulullah, naam, sisi tuliuona mwezi jana. Mtume alichouliza akamwambia, mnakiri Mwenyezi Mungu ni mmoja hii? Ndio. Mnakiri Muhammad mtume wake? Ndio. Bilali, waambie watu wafunge kuanzia sasa hivi wasile tena. Saa 7 za mchana siku ya pili, sio siku ile ile, siku ya pili. Mara nyingine wakaja wakaangalia tena, washafunga Ramadhani, wakaangalia mwezi hawakuona, wakaamka asubuhi wamefunga. Inafika saa 10 wanaingia watu kutoka jirani, ya Rasulullah, tuliuona mwezi jana. Alichouliza, mnakiri Mwenyezi Mungu ni mmoja? Ndio. Muhammad mtume wake? Sawa. Bilali, waambie watu wale wafungue, tutaswali Idi kesho, kwa sababu Idi aswaliwa asubuhi. Mtume Muhammad anasemaje? Kule kaja habari za kuonekana mwezi kufunga saa 7, akamwambia msile tena kuanzia sasa hivi. Leo kaletewa habari kwamba mwezi umeonekana saa 10 wa kufungua, ambaye afungueni tutaswali Idi kesho. Na Mtume anasema khudhu anni manasikakum, ibada zenu chukueni kwangu mimi. Leo utakuta mtu mufti ambaye ni mufti, saa 4 afunga mlango wa ofisi, yeye ndiye mtangazaji mwezi, afunga mlango, azima simu saa 4. Mtume Muhammad mpaka saa 7 za mchana anapewa habari mwezi umetoka jana, mpaka saa 10 anapewa habari mwezi umetoka jana. Leo utakuta mtu afunga mlango saa 4 ambaye basi apokee matangazo. Takwenda kweli? Tafaulu? Hapana, tukafaulu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hekima yake kubwa katika usiku huu, ili tuupate, tukubaliane na kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu usiku tugombea ule usiku, usiku ule tukiacha kufuata sera ya Mtume Muhammad tutaukosa daima, dumu hatutaupata. Ili tuupate, basi tufuate sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupokea habari ya kile itakapotoka, itakapoingia, na hasa tuangalie mzunguruko wa dunia na jua, wa dunia na mwezi. Tukiupata huu kama tulivyosoma, basi tutaipata Qadri bila wasiwasi, tutaipata. Na kuipata, kuiwania ni kuanzia mwezi 21 moja kwa moja, kuna kulala Hakuna kufanyaje, utakwenda hivyo mpaka utafika mahali utaipata, na alhamdulillah ukiipata hiyo shafaulu. Hivyo ndivyo ilivyo. Ndugu zangu Waislamu, darasa yetu leo ni mwisho kama nilivyotangaza kwamba tutaifunga darasa leo, lakini siende mbali kwa ajili ya maswali ili tufike mahali pazuri. Karibuni kwa maswali. Naam. Wa alaikum salam.
Mimi swali langu lina Lailatul Qadri ni usiku, inatokea ni usiku.
Ndio. Ndio.
Usiku wa saa ngapi?
Ndio.
Usiku baada inapoingia magharibi ndio usiku utaanza kuhesabia hapo, au usiku wa saa 7 au usiku wa saa ngapi?
Ndio. Linapozama jua tu ndio tayari ni usiku. Jua likizama tu ni usiku. Sasa kuanzia pale salamun hiya hatta matla alfajr, kuanzia pale jua likizama mpaka alfajiri likitoka basi, lakini katikati pale wote ni Lailatul Qadr.
Kwa hiyo kuanzia hiyo inapozama jua malaika wanashuka. Kwa hiyo atakayefanya ibada wakati huo yeyote ile.
Ibada yoyote, hata kama mfano usifanye, usiswali, usifunge, lakini wewe omba tu, ile kuomba tu, dua yote ukaiomba pale kwamba ndio ibada. Sasa umeipata Lailatul Qadr. Sasa utaendelea hivyo. Sasa usilale tena usiende kuangalia si Barcelona, usiende angalia kitu gani wewe, basi siku hizi siku 10 hizi si za kufanya mchezo na hiyo yani Lailatul Qadr.
Swali la pili,
Naam,
darasa la lililopita ulituambia kwamba Mwenyezi Mungu alishusha ile aya kwamba Uislamu ni neema, si ndio?
ndio. Naam.
Sasa hivi kuna vitu tumetalifiana, si madhehebu yamekuwa ni mengi. Sasa wakati Mwenyezi Mungu anashusha hii aya, sasa kulikuwepo na madhehebu hapo, yani kulikuwepo na madhehebu akasema kuna madhehebu kadhaa kadha kadha, na kama yapo sasa hivi hayo yapo ni aina gani? Yani lipi sasa ni sahihi ambalo la kufuata, dhehebu lipi? Na yapo mengi, yapo sina elimu nayo.
Madhehebi ni rai, ndio madhhabu. Sasa madhhabi ni rai. Aya hii huyu kaifahamu hivi, huyu kaifahamu hivi. Wakati wa Mtume Muhammad salama alikuwa hakuna hilo, hakuna mtu kujitahidi wakati mtume yupo, walikuwa hivyo hivyo. Sasa ilikuwa mpaka sasa hivi watu waende hivyo hivyo, lakini sasa hivi ni kwamba Mwenyezi Mungu tayari kuna wengine wameona hana akili vizuri, wapo Mwenyezi Mungu asema hivi, asema lakini ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Kuna watu wameona mtume hana akili, wapo. Mtume kasema lakini pamoja na hivyo tumwangalie fulani kasemaje huko, asemeje fulani kumbe ya mtume asemeje? Lakini sasa hivi unakuta hadithi ipo, aya ipo, lakini mtu angalia si nani kasemaje huko, atatafuta kasemaje. Akisema vile alivyosema, aya na hadithi itaachwa. Lakini anasemaje? Imam Shafi anasema likija neno kutoka kwa mtume tulichukueni kwa mikono na vichwa vyetu. Likija neno kutoka kwa sahaba tulishike kwa mkono na vichwa vyetu. Likija neno kutoka kwa asiye sahaba wala mtume, sisi ni watu na wao ni watu. Idha jaa ani salama fakhudhu birrasi wa idha jaa alqawlu min as-sahaba fakhudhu birrasi wal ayn idha jaa min ghairihi ma nahnu rijalu hum rijalu. Likija neno kutoka kwa mtume, mtume akasema kadhaa kadhaa kadhaa, basi usibadilike, shika hivyo. Likija neno kutoka kwa sahaba, sahaba akasema kadhaa kadhaa, shika hivyo. Likija neno asiyekuwa na sahaba na nani, hapana, wao ni watu, si watu. Anasema Imam Malik radhiyallahu rahimahullah, anasema kwamba Fa idha qultu qawli, nikisema kauli yangu, khilafa rasulillah sallallahu, kinyume na mtume, fakhudhu qawla rasulillah, chukueni kauli ya mtume, wada'u ma qultu, acheni niliyosema mimi. Sasa Maliki na mtume ni si mbali sana. Je, sasa ukiangalia Maliki na sisi pana umbali mkubwa kweli kweli, mara ngapi? Sasa Maliki hatumtaki, Shafi hatumtaki, tuna watu sasa tumewashika hao. Kuna Muqbili, kuna si nini, kuna hivyo, watu wagombana, kisa Muqbili kasema, kisa nani kasema, watu wagombana. Kina nani kwani hawa? Ndio tatizo hilo. Tuangalieni mtume kasemaje. Na Mtume Muhammad kasema hasa kwamba ma taraktu shay'an, ma taraktu shay'an, sikuacha chochote. Shay'an imekuja nakra, yani haina alif na lam, tufidu al-umum. Ma taraktu shay'an yuqarribukum ila aljanna, sikuacha chochote ambacho kinawapeleka peponi, anasema Mtume. Wa yubaidukum anin nari, na kinachookoa na moto, illa alimtukum, ila nimewafundisha, sikuacha. Sasa Mtume anasema hakuacha ambacho kinakupeleka peponi. Wewe sasa Mtume unakiacha, unatafuta kingine cha kupeleka peponi, kitakupeleka. Cha Mtume kitakupeleka peponi. Unaelewa Sheikh? Swali jingine? Naam. Na mwenye swali chunga muda. Naam. Naam.
Kwa hiyo hapo kwenye mfano sisi Waislamu kujinasibisha na madhehebu na kusema mimi sijui Sunni, mimi Salafi, mimi Shia, sijui mimi nani huko Kadiria, itakuwa sio sawa, kwa sababu kwenye Qur'ani sehemu nyingi tumenasibishwa kwa kuitwa Waislamu. Sasa je, inakuwaje kujiita?
Hiyo kujiita salafi, kujiita si nini, hiyo ni fujo tu. Fujo tu. Salafi alikwambia nani salafi? Salafi ni kitu kilichokushapita, ndio salafi. Ukisikia mtu salafi, salafi ni alikushapita, hayupo. Hao kina Abubakari, kina Umari, kina Uthmani, ndio jina wala hawalijui, kwa sababu sisi wao ni salafi kwetu, waita sisi ni salafi wetu. Wao hakujiita hivyo kwa sababu hawalijui, kwa sababu walikuwa hawajapita. Sasa leo utakuta mtu bado atembea salafi, ni salafi, watembea mbona? Na salafi ni mtu ambaye hayupo, maskini. Naam. Naam.
Sasa Sheikh, uko katika itikadi ya madhhabu, nini hukumu ya madhhabu?
Naam.
Haya madhhabu nini hukumu yake sasa? Kwa sababu
Madhehebu. Madhehebu ni kwamba kama madhehebu yanakwenda sawa na hadithi ya Mtume sahihi. Kama ni madhehebu, kama madhehebu ya kinyume na hadithi ya Mtume sio sahihi, kujisumbua. Sharti madhehebu yako yanakwenda sawa na hadithi ya Mtume. Mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekunuti siku mwezi mmoja. Mtume Muhammad alikunuti mwezi mmoja baada yeye alipohama Maka kwenda Madina. Sasa akaacha watu kwa nyuma wanamfuata, hajui wafanywaje au atakuwaje. Sasa ikawa kila swala anakunuti, kila swala. Baada alipokuja akaona salama, akaacha, hakunuti tena. Lakini sasa utakuta leo kila alfajiri watu wakunuti, wamkunutia nani? Ni madhehebu hayo. Kila alfajiri watu wakunuti, kila alfajiri wanakunuti. Mtume alikunuti kweli kila swala, adhuhuri, alasiri, magharibi, asubuhi, isha. Kwa nini alikuwa anawaombea watu kutoka Maka kwenda Madina? Maana kutoka Maka kwenda Madina ni mbali. Kutoka Maka kwenda Madina ni mbali, si karibu. Sasa ni mwendo wa miguu, watu wamehama kwenda wa miguu, hakuna gari. Sasa Mtume kana ajua atafanywaje maskini, watasalimika na wadudu, watasalimika na nini. Mtume kawa na kunuti kuanzia alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha kwa mwezi mmoja.
Walipokuja sasa kwa akaona salama akaacha. Sasa sisi tunatakiwa tukunuti wakati wa matatizo kama hayo. Matatizo hakuna. Sasa kila alfajiri watu wakunuti, alfajiri watu wakunuti, makosa. Na Sheikh asemaje? Na swali
Kwani nao lakini kwa lile la mchana wanataka nisaidie kwamba sababu kwenye Qur'ani sijaona iliyoagizwa mtoto mpaka afikishe miaka 7 kwamba je, hiyo ni hadithi na kama hadithi ndio kitabu gani?
Hiyo ni hadithi. Kama utaka ni hadithi ni kitabu gani, kaangalia vitabu vya hadithi vyote ambavyo unaviona ni mu'tamad, Bukhari, Muslim, au kaangalia Riyadhus Salihin, vitabu vidogo vidogo ambavyo unaweza kuvipata kwako, au kaangalia kitabu gani, Bulughul Marami kaangalie, au kaangalie Subulu Salami, utaona hiyo ipo. Naam, Sheikh Muhammad. Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Sasa hivi imekuwa ni shida sana katika nchi yetu, hawa vijana wa kisalafi, kiasi ambacho tumekosa hata amani.
Ndio.
Sasa jambo linapokuwa ni zito,
Ndio.
pia sasa shekhe unapokuwa unalizungumzia ulizungumzie kwa uzito wake.
Ndio.
Yaani usalafi sasa hivi ni shida.
Ndio.
Nafika hatua mtu akifariki wanasema kama sio upande wao na wajinasibishe na wao, hata kama ni mtu mwema basi wanasema alhamdulillah yule mtu kufa. Sasa mimi ombi langu kwako kwamba hili jambo basi liweke wazi sana, kwa sababu ni shida sana katika nchi yetu, nchi nzima ni shida sana. Vijana wa kisalafi wamekuwa na dharau kwa wazee wetu, mashehe wetu. Fa in lam takun salafia faman anta, fa in lam tuzawiju al-arabi alladhi indahu mabaligh faman anta, yani wana maneno shadha. Naam.
Ni kweli kwamba nchi imetikisika, nchi imeharibika kwa salafi, salafia na kitu gani na kitu gani. Na bahati nzuri ushauri umeotoa na mimi ziara yangu imefanyaje? Imekwisha. Kwa hiyo tuone kwamba au tafsiri hiyo kwamba salafi ni kitu kilichokushapita. Salafi, mtu ambaye yupo bado hajakufa hawezi kuwa salafi. Salafi ni alokushapita, ila awe ni salafia. Salafia ni mtu ambaye anaenda mwenendo wa wema waliopita. Wema waliopita hawakutukanana, wema waliopita hawakudharauliana, wema waliopita hawakubughudhiana. Sasa kama wewe ni unafuata salafi, unafuata waliopita kibughudha, wao hakuwa hivyo, hakuwa hivyo. Ni kwamba ni mambo tu sasa amezuka kwa mfumo mwingine, kwa namna yake nyingine. Lakini inshallah, kwa sababu bado ni kwangu hapa, nitakuja siku nyingine inshallah, nitakuja kuzungumzia kwa urefu. Ndugu zangu Waislamu, darasa nimefunga leo, na kama nilivyosema kwamba leo itakuwa ni mwisho wa darasa letu, na mimi leo nitaondoka baada ya Isha kwenda zangu Dar es Salaam mjini. Kesho asubuhi inawezekana nikaondoka nikaenda.